Lazima tuikubali.
Naam. Na ni siku ya Jumatano na siku ya Jumatano kidogo tunajaribu kuweza kujaribu kutafuta tafuta wale ambao wako mashinani wanafanya kazi ambazo mara nyingi hatuwapigii makofi, na kumbe wanafanya kazi ambazo ni kazi zinafaa kuangaliwa na kazi za kuweza kusema kwamba tunazipigia heko kwa kiasi chake. Daktari, leo tunalozungumzia ni kuhusiana na maslahi ya wazee.
Naam.
Unajua mara nyingi wazee tukiwaangalia inasikitisha katika baadhi ya maeneo kwamba mzee akionekana na mvi kichwani anaonekana huyu ni mchawi. Ndio maana watu wanakufa kufa huku mtaa kwa sababu ya mzee.
Naam.
Mwisho wa siku anatiwa moto na anauawa.
Kabisa.
Mtihani huo. Kwa hivyo ndio maana leo hii katika kipindi hiki msikilizaji, bila kupoteza wakati, tumemwalika mgeni wetu ambaye ni Bwana Elijah Mwega.
Ni kweli.
Anatoka katika shirika linajulikana kama Karika. Ni shirika ambalo limekuwa pale miaka 20.
Wa?
Imagine 20 years, ambao kazi yake ni ku offer rescue, ni kama rescue center. Nimepata nafasi ya kutembea pale kwamba unapata wazee wanakuwa na mahali pa kwenda kukaa. Wazee wanakaa pale, wakati mwingine wanashirikiana wenyewe kwa wenyewe katika zile kazi wanaweza kufanya. Wengine wanataka kushona zile kiondoo, sijui inaitwaje, zile vikapu zile wanashona, wengine wako pale.
Ndio, wanajipa shughuli, ndio. Ndio.
Yaani ukiangalia unaweza sema kwamba wazee wameisha, kumbe wazee they are very creative.
Naam.
Lakini si langu kuweza kumzungumzia mgeni wetu, nimpatie nafasi. Bwana Elijah, karibu sana.
Asante sana.
Ehe.
Nashukuru kwa nimealikwa hapa katika hii station tuzungumzie mambo ya wakongwe wetu.
Naam. Ehe. Ndio.
Ninafurahia kuwaita wakongwe kuliko wazee kwa ajili tunapotumia neno mzee
Mm. Mhm. Mhm.
inaleta watu wengi wanafikiri ni mwanaume, lakini tukitumia mkongwe anaweza kuwa ni mama wala ni ama ni baba.
Mhm.
Basi kwa majina ni hivyo umesema, Elijah Mwega, mwanzilishi wa shirika inayoitwa Karika.
Karika inamaanisha nini?
Na Karika ni jina fupi ya kumaanisha kimombo Kenyan Aged People Require Information, Knowledge and Advancement. Hii ni shirika nilianzisha mwaka wa 2003 baada ya kuona wakongwe wetu wanabaki nyuma katika maendeleo, na pia nikaona kuna ile tunaita kudhania.
Mhm. Mhm. Ndio.
Tunadhania wazee ama wakongwe ni watu wamezeeka, hawana shughuli, hawana haki, na tunawachukua ni kama wameisha, ili hali mtu anakuwa na nguvu na mawaidha yake na mafikra yake mpaka mwisho.
Mhm. Mhm. Ehe. Yaani zamani tulikuwa tunaona wazee ni wa busara, mzee ndio atakaa pale akisema hii jambo ambalo mzee atazungumza tunaichukua na umakini.
Yes.
Inamaanisha kwamba with time tumechange.
Tumechange sana.
Mhm.
Ukiangalia dunia yetu leo kulingana na okay, mimi sina miaka mingi, lakini ile kidogo nimeishi duniani nilikuta mzee akisema kwa boma, amesema na yeye ndio kuamua, na hata serikali ilijua, hata kesi ikiwashinda kotini ama katika bunge wanarudi kwa wazee.
Mm. Mm. Mm.
Lakini wa leo utakuta tuko na teknolojia ambapo wengi wanaenda kwa Google kuangalia maneno.
Inaitwa TikTok Village Elder.
Ehe.
Yani
Sasa tuna assume mambo yote iko kwa Google, lakini wacha nitumie hii neno niseme wisdom kutoka kwa Mungu
Mtihani. Ehe.
Naam.
na inafikia wachanga kupitia kwa wakongwe.
Mhm.
Kwa ajili jinsi unaishi muda mrefu unakuwa na wisdom. Hii hainunuliwi, haitoki shuleni.
Mhm.
Hekima ni inapeanwa na Mungu na inatoka kwa wazee ikielekea kwa wachanga.
Mm.
Na hili ndio kitu ya maana sana tumeacha katika nchi yetu.
Are we living in a country ambayo tunafikiria we are smarter than wazee wetu? Kwa sababu mara nyingi tunasikia hizi kauli zinatolewa sana kwamba wazee hawakuwa wanafanya bora.
Ndio.
Utapata katika malezi, malezi mara nyingi tunajaribu sana kudharau wale wazee wetu. Hata katika malezi tunataka kufanya malezi ya kisasa, kwamba tunaona kwamba sisi ndio tuko advanced. Tunaishi katika maisha kama hayo, Bwana Mwega?
Kabisa tumetoka katika mila na desturi zetu na tukachukua za wageni, na unasikia kila wakati tunasema mkosa kabila ni mtumwa. Leo hii tumekuwa watumwa kwa ajili, ukienda kwa daktari leo atakwambia lishe nzuri ni zile chakula tulikuwa napewa na wazazi wetu. Lakini Tukisoma tunaona chakula mzuri ni hii inaletwa na wazungu. Mara mingi imetufanya wakongwe wale tunazeeka wakati wa leo tuwe hatuna nguvu ya kukimu mwili ama kupigana na magonjwa, na ndio ukienda kwa daktari tena anakuambia rudia ile chakula tulikuwa nakula mbeleni. Hii ni kumaanisha tulipotoka tuliacha tabia zetu, chakula yenye Mungu alitupatia tukaacha, na tu katika elimu zetu tukajiona tumekuwa.
Mhm.
Lakini kumbuka hata jaji kotini ashasoma, anafanya kesi, inafika pahali anarudisha kwa wazee.
Mhm.
Wazee wenye hawajasomea sheria, lakini wako na hekima ya kuamua.
Mm.
Daktari anakutreat, mara nyingine anakurudisha kwa wazazi
Kwa sababu ukiangalia wazee wetu walikuwa na ile hikma
kabisa.
fahamu.
Naam.
Unaenda katika vijiji kule unapata kuna mzee anaweza kutafuta majani fulani, ukiumwa na tumbo anakupatia. Hivi sasa uko na homa, kuna mzee fulani ukimpata kijijini hajasomea,
Yes.
Haya, sumia hana hiyo kabisa, ndio.
anakupatia dawa na unapona siku mbili
Naam. Bora mwambie tu umeona wapi. Mwambie bana, mimi akwambia okay sana kuzunguka nyuma nyumba anakiragia yuko sawa.
basi. Mm.
Unaona.
Kabisa. Unaona hiyo sasa ndio naita wisdom.
Mm.
Mzungu huwa anachukua hizi miti anazifanya dawa synthetic. Mkongwe anachukua miti bila kutengeneza, anakuja anakuchemshia, anakupatia ni dawa na unapona.
Mm. Mm.
Lakini sisi tumesoma, tunaweka sheria ya kwamba huwezi kuwa daktari mpaka uwe na stakabadhi. Hii issue ya certificates, stakabadhi, imerudisha wazee wetu kuonekana kama ni bure, ili hali walikuwa na ujuzi kama mzungu.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Naam.
Ungeumwa na jino, mzee angekupelekea mti ama majani fulani na uweke kwa jino na mambo ikaisha.
Mm. Kweli.
Kama ni homa, tumeona tumetritiwa, ni sisi wenyewe tumetritiwa, lakini juu ya kusoma sana tumeacha hizo mila na tunaziona ni mbaya. Wazee wetu pale mbeleni wangeona kuna kiangazi kama vile kuna kuwaga na kiangazi, wanaenda wanaomba chini ya mti na Mungu anasikiza.
Naam. Mm. Mm.
Siku hizi utaona imeisha.
Hakuna.
Hii ni kumaanisha nini? Tunapoteza yaliyo mema kwetu tukifikiri tumesoma
Wanasema tuko digital. Lakini
Wanakwambia hii ni mambo ya climate change. Hawaamini kama wazee tumewatupa na radhi zao tunazikosa.
hatujawahi kaa chini tukasema by the way wale wazee wetu pengine hata wazee wanatukasi.
kabisa.
Pengine wale wazee pahali wamekaa kila wakati wanalia na jina yetu kwamba walitulea lakini sisi tumewapuuza.
Wakaidi sisi.
Unaonyeshwa njia, ukipita pale unaanza kuona yule ni mjinga, lakini kumbe yule bila yeye hungekuwa.
Unasahau hali halisia, hali naam.
Sasa mimi nilikuwa nasema hivi, kulingana vile wazee tunaikaa kule mashinani, hebu tuje pale kwanza.
Ndio.
Kuna maisha wazee wanaishi ama wakongwe wanaishi katika hali nyingine, mpaka unajiuliza swali, huyu mkongwe hivi alivyo, kwanza na familia hiyo la kwanza,
Mhm. Mhm.
Yes.
lifestyle yake, hata mavazi yake. Na unapata huyu mkongwe yuko na watoto wanafanya kazi, tena nyingine za maana sana. Kuna huyu mkongwe mpaka anajitekea maji mwenyewe, anakwenda kutafuta maji anateka, kwa sababu hakuna mtu wa anamuona kama huyu mzee naye sasa nini kero sasa hapo huyu bana sitafanya kazi za maana kwa sababu yake yeye hapa. Ni unakuta wakongwe wanatembea na nguo ambazo anaweza vaa karibu mara anaweza kwa mwezi nzima nguo ni hiyo moja.
Na familia nayo.
Uko nayo.
Mm.
Ni kwamba hawa wazee wenyewe hawataki kushughulikiwa ama ni style wanataka hivyo. Unajua kuna sengine kusema labda pengine huyu anateswa, kumbe ni wazee wenyewe wako hivyo.
Sidhani kwa ajili mimi nimekaa na wazee na nimeona Mungu alituumba tukiwa watu wa kufanya bidii,
Maana yake wewe unakaa nao unajua.
Kabisa.
kila mtu kwa haki yake, si ni sawa?
Mhm.
Si haki mzee ati amezeeka aache kufanya kazi.
Ndio.
Hakuna kiwango unaweza sema, lakini inategemea uwezo wako wa mwili na nguvu zako za mwili, si ni sawa?
Mhm. Mhm.
Kujifanyia sio mbaya, lakini utakuta siku hizi Wakenya wale watoto na pia hata wamama wengine wanatenga mzee. Hii si makosa yao. Naona hii makosa ilianzia na serikali.
Mhm.
Serikali yetu ya Kenya Haikupatia mzee nguvu ya kujimudu kimaisha, ili hali ilianza na kupatia wamama na watoto. Huyu mzee tukamtenga mwanaume. Mbona leo tuko na trust fund ya wamama?
Youth pia zipo.
Youth iko, ya mwanaume iko wapi? Hii kitu tunafikiri
Si wanapokea wazee pesa zao wakongwe?
Nimeongea kuhusu mwanaume mzee.
Oh, ndio.
Ehe, kwa ajili umemaanisha mzee anafanya kazi zake na anakaa ni kama ametengwa na familia. Alitengwa kuanzia na serikali, familia ikaja ikamtenga mwanaume mkongwe.
Ndio.
Alafu ni tabia baya kwa ajili ukiangalia kikatiba, sisi wote ni Wakenya, tuko na haki sawa, lakini ikifika ni ugavi wa rasilimali unakuta mwanaume hana chake.
Ndio.
Perception ni kwamba wanaume wote wako na nguvu sawa, lakini tangu tupate uhuru kuna wengine walipata nafasi ya kupata kazi wakaajiriwa, kuna wengine waliweza kupata nguvu ya kupata mali mapema. Na ukiangalia hata Kenya yetu wa leo, wale walikuwa pale mbele na nguvu, watoto wao ndio wanatutawala leo. Hakuna shida, lakini yule mtu hakupata kazi, hakuwa na nguvu ya kujimudu kimaisha, aliwekelewa mzigo wa kusomesha mtoto, kujenga hospitali, kutengeneza cow dips, na hawakuwa na nguvu. Kwa hivyo nguvu yao ikadidimia. Baadaye huyu ndio mzee unazungumzia ambaye tumepigania sana kuwe na kiwango ya kuappreciate wao, kwa ajili wengi wao walitoka kupigania na mzungu atuachilie uhuru wetu. Wakati tulipopata uhuru, wanaume wengi hawakupata kazi, hakukuwa na makazi. Kwa hivyo mimi ningetaka tuzungumzie ya kwamba tulipopata uhuru hatukupata wengine na wengine wakakosa. Tulipopata katiba hatukupata katiba inazungumzia wengine na wengine inaweka kando. Kwa hivyo kama ni ugavi wa rasilimali, kuwe na kitengo ya pesa ya wakongwe wanaume na wakongwe wa mama, vijana na watoto.
Hapo hapo Bwana Mweka, kwa sababu nitachukua vile fahamu walikuwa wameuliza swali hili kwamba si wazee wanapata shilingi 2000 kila mwezi, hali halisia inakaaje pale chini?
Asante.
Kwa sababu wewe ndio unatangamana na wazee hawa, kwamba hizi pesa zinamaanisha nini kwao na ni wote wanapata pesa hizi, hii Inua Jamii inakaaje upande wako?
Pande ya Inua Jamii ni kitu serikali ilijaribu sana na ilijaribu kupitia huu mradi wa social protection.
Okay. Kwani wazee hivi sasa ni kama ngapi idadi?
Nikikumbuka 1999 wakongwe walikuwa 2.7 million Kenya, lakini kumbuka kila siku tuko na wakongwe wanaingia.
Tathmini tu ya haraka haraka. Ehe. Ndio.
Kwa hivyo hiyo si ya kutegemewa tena. Lakini hii ni jambo, hii cash transfer ni kitu tumepigania miaka mingi sana, na vile imeingia haijawahi tekelezwa kikamilifu.
Okay.
Mwaka huu ndio tumeona ni kama serikali imejaribu kwa ajili, walisema walipoingia serikalini last year walikuta wakongwe wamebaki na deni ya miezi 8, hawakuwa wanapewa hiyo cash transfer. Na hii serikali imejaribu, imewalipa yote, na pia wakasema wangetaka kuendelea kuwalipa every month. Nina hakika walilipa last year, ilikuwa Januari, Februari bado hawajapewa.
Ndio.
Naam.
Lakini ni hatua wamechukua na ninaona ni ya maanani. Alafu pia sifurahii sana na serikali kwa ajili wakati wa Kibaki tuliweza kuandikisha wazee kutoka miaka 65. Wakati rais mstaafu Uhuru alipoingia akakatiza from 65 to 70. Na ili hali hata hawa 70 hakuwapatia wote. Ndio sasa mwaka jana
Kwa hivyo kama ulikuwa wa 65 umeondolewa kwa list. Ngojea miaka yako isonge mbele.
si unaona sasa, ngojea miaka ifike 60, 70.
7.
Sasa halafu hawakuchukua wale wa 70 wote. Kwa hivyo Kukawa na kilio cha wakongwe kila kona ya Kenya kwa ajili wakongwe wengine wanapata na wengine hawapati.
Mm.
Mwaka huu uliopita nimeona serikali ikijaribu kuandikisha wote, lakini bado hawajaanza kupata.
Mm. Yaani wameandikishwa lakini bado.
Na wameandikishwa lakini bado hawajapata. Na hii ni swala ambalo linafanya wakongwe wakuwe na kilio kila wakati.
Mm.
Na mara mingi sana nimeambia serikali kupitia hizi television ya kwamba hatutapata amani na hatutaweza kupata furaha ya kuongoza kama pale chini mkongwe bado
Mm.
Ana kilio, ndio.
anakulaani, ana kilio. Hii ni maana ya kusema nini? Wakongwe wetu hawajafika milioni 4.
Mm.
Wakongwe wetu hata hawataki kupewa hii shilingi 2,000, si haja. Unajua kutekeleza kazi ndio jinsi unatekeleza ndio itaamua the benefit. Kwa nini niseme hivi? Kutoka mwanzo sisi tuliambia serikali ingekuwa ya maana wakongwe wetu wapewe card kama ATM card.
Mm.
Hii kadi hataenda kupata ati abebe cash money, atakuwa akiingia nayo kwa duka anapewa kile kitu anataka.
Mm. Mm.
The same card angeenda hospitalini atibiwe na ichajiwe kwa serikali.
Yaani huyu ni mzee, vitu vyake viwe rahisi.
Siwe rahisi.
Anapeana kadi, anachukua kama ni chakula.
Na ni kitu imefanyika nchi zingine, si ati ni
Mm.
Kuna mwingine atakwenda hapo mzee na kadi,
kitu
Mm.
enda showroom, nataka hii.
yeah.
Nataka Land Rover.
Yake ni chakula. Yake nadhani ni chakula, malazi, nini.
Yake ni chakula.
Kwa sababu tukiangalia kusema ukweli, wewe 2,000 utafanya nao nini?
Ndio. Ni ngumu, ni ngumu.
Mm.
Kwanza hiyo shilingi 2,000, mimi mwenyewe binafsi nimeshuhudia na nafikiri pia utapata nafasi wasikilizaji wako na baadhi ya wakongwe nyumbani kwao.
Mm. Mm. Mm.
Kuna yule ambaye yuko na labda wote wawili ama yuko na mmoja.
Mm.
Hizi pesa, kuna baadhi ya hawa wakongwe pesa zao zinaliwa.
Mm. Mtu anajifanya anamtolea, kumbe
Yes.
Zinaliwa.
Eh.
Hawa wakongwe kuna mahali hata saa nyingine hudanganywa mtu huandika barua akaenda kule kuchukua pesa akasema angekuja lakini hasikii vizuri,
Mm.
Kabisa.
kitambulisho chake ndio hichi hapa, mimi nampelekea. Pesa zao zinaliwa. Je, imefikia mahali pakuwa sisi generation mpya hata hii madhambi tunafanya hatuoni kama ni mzigo? Ikiwa mtu anaweza kuchukua pesa za mzee na akala na mzee akabaki mataani, tunaelekea wapi?
Mm.
Ndugu yangu, acha nikwambie, hata afadhali kukula ya mzee kuliko pia juzi tulisikia kule Murang'a mzee ameuawa, amekatakatwa na kijana yake kupitia hiyo 2,000.
2,000.
Hii ndio tunamaanisha.
Alafu nadhani pia vile imeaccrue miezi ulisema miezi ngapi wako wamelipwa?
Yes. Kulikuwa wakati ilikuwa miezi 8. That is about 16,000.
Miezi 8 times 2 around 16,000.
Sasa vijana wakisikia hii pesa ni mingi, wataua wangapi?
Mm.
Na ni wangapi wamekufa ama wakaumia na serikali haijui. Hii ndio nasema two things kwa serikali.
Mm. Mm.
Kitu ya muhimu ni kuwe na social workers katika kila kijiji.
Na wapo si hao CHP zamani wagani?
Hawa ni matibabu hao.
Unajua hawa ni wa matibabu.
Okay.
Tunasema mambo ya social protection.
Oh, no.
Kuna chief, kuna mzee wa nyumba kumi, lakini utakuta hawajali wale wazee pale mashinani.
Mm-hmm. Mm.
Utakuta hata mzee analala bila chakula na kuna mzee wa nyumba kumi pale.
Ndio.
Huyu naye wa health utakuta mara mingi, isipokuwa ni wakati huu sasa nimesikia wameanza kuingia, lakini unakuta wamepewa manyumba mingi kiasi ya kwamba mtu hawezi tembelea zote 100.
Mm.
Kwa hivyo unakuta anaketi chini anadanganyisha kwa karatasi, wa Kenya tumeharibika. Tunapeana ripoti yenye si kamilifu, lakini ingekuwa ya maana sisi tujue baraka zetu zitatokana na wakongwe wetu.
Ndio.
Kwa hivyo tuwapatie kipaumbele. Kama ni mambo ya kuishi, mambo ya chakula, mambo ya madawa, mzee wetu akituacha atuache ametubariki, na ndio tukuwe na generation ambaye imebarikiwa.
Mm.
Lakini utakuta vile umesema, tunasikia kila wakati mzee ameuawa kona ile, yule mwingine kona ile, na yote inaletwa na kwamba Vijana wetu wanataka kutajirika jioni ya leo. Huyu mzee anatolewa uhai kwa ajili ya rasilimali yake. Ingekuwa wabunge wetu wameweka sheria ya bunge ya kulinda wakongwe kama vile waliweka sheria ya kulinda wamama, wakaweka sheria ya kulinda watoto, wakaweka sheria ya kulinda walio na ulemavu.
Okay. Nataka tuchukue mapumziko kidogo, Bwana Mwega, angalau watu waweze ku internalize nini tulikuwa tunazungumzia hapa.
Asante.
Tunazungumzia kuhusiana na maslahi ya wazee, msikilizaji, kwa sababu tunajiuliza tu, tumerudi nyuma tukajiuliza, na hawa wazee wetu ambao tunasema tunawapatia shilingi 2000, hii 2000 inakaaje, msikilizaji? Tukirejea pia tutakuwa tunafungua nambari za simu kukupatia tu fursa yako kutaka kujua wewe unahisi kwamba tumewajali hawa wazee wetu ama ndio tumewadharau na tukawasahau. Msikilizaji, wazee wetu tunafaa kuwa treat vipi tukisonga mbele? Ndio tuseme kwamba tunasonga mbele kama taifa. Msikilizaji, tunawashughulikia vipi wazee wetu? 37 baada ya saa 2 tutakuwa tunarejea baada ya muda si mrefu, usiondoke.
Dhalika fadlullahi yutihi man yasha.